Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa UMG Digital? Karibu kwenye kipindi chetu cha Romantic Chamber. Na siku hii ya leo humu ndani siko peke yangu, niko na Godfrey Sanga. Godfrey Sanga, karibu sana.
Asante, mambo yako?
Yako poa ise?
Mzima?
Mzima kabisa.
Siku mbili tatu zilizopita
Mungu ni mwema, ziko sawa.
tunakutana leo na
Naona umependeza sana sana leo.
kupendeza ni kawaida yangu kwa sababu kila siku kwangu ni sikukuu.
Okay. Mr.
Tofauti na yes Mr.
Romantic.
Romantic, inabidi muda wote.
Uwe kiromantiki.
Hapo nakosea sasa. Sasa nikiwa kiromantic muda wote nitaongera umependeza, nisiwe mwingi wa uchoyo kiasi hicho nishindwa kukurudishia fadhila hizo.
Asante sana Godfrey. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu kabisa ambacho ni mubashara kabisa cha hapa hapa UMG Digital. Na siku hii ya leo mada yetu ni ile ile ya mahusiano na uchumi. Ndani ya mahusiano na uchumi siku hii ya leo tutaenda kujadili basi mada, tutaenda kuona hii mada ambayo inakuhusu wewe kama kijana. Sababu zipi basi zinazopelekea vijana wengi walio kwenye mahusiano ya kiuchumba tu na sio ndoa? Godfrey, ya kiuchumba sio ndoa.
Sio ndoa, na maana tunazungumza mahusiano.
Ni sababu zipi? Yes.
Ajenda yetu ipo kwenye mahusiano, vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa.
Hawajaingia kwenye ndoa. Ni sababu zipi basi ambazo vijana wengi waliokuwa tu kwenye mahusiano ya uchumba na sio ndoa wasifanye mambo ya maendeleo? Yaani ndani ya maendeleo namaanisha vitu vingi, kuna kujenga pamoja, kuna kufanya biashara pamoja. Unafikiri ni sababu zipi zinazowafanya vijana basi wasifanye vitu kama hivyo?
Mambo hapo tunagusia swala zima la uchumi, kufanya vitu kama hivyo kibiashara, iwe katika kuwekeza kwenye nyumba au chochote kinachohusu fedha kwa kiasi kikubwa.
Yes. Kuna
Tuzungumzia kwanza swala la vijana wenye mahusiano, si wanandoa, hawana certificate ambayo inawatambulisha kwamba yes, wanandoa.
yeah. Kama ni wanandoa.
Hawa ni wachumba, wamekutana leo, wameanzisha mahusiano, kesho huenda wasiwe nayo, na hivyo huenda mimi nafikiri ni moja ya sababu ambayo inakuwa na nguvu kubwa inayopelekea vijana wenye mahusiano kushindwa kuanzisha kitu cha pamoja kinachohusu masuala ya fedha kwa kiasi kubwa kwenye biashara, iwe kujenga, kununua kiwanja na vitu vingi vinginevyo ambavyo tunavitambua.
Na tumeona Godfrey kama vijana wengi wanajiua, wengine wanapoteza maisha tu kiujumla.
Sababu ni hivyo, unajua mimi kama ninamtegemea mtu fulani, tumeanzisha safari ya mahusiano pamoja naye, na mwisho siku sasa katika safari yetu tunaambiwa kwamba tunafikia hatua ya kuaminiana leo, kesho hatujui itakuwaje, lakini tunaamini tendo la kumwamini mtu ni kwamba mtafikia mahali pazuri na malengo yenu mmeweka bayana kwamba mpaka Mungu atakapowatenganisha, japo kiapo hicho ni kwa wanandoa.
Mahusiano.
Lakini kwenye uchumba pia wapo wanaokula kiapo cha namna hiyo.
Yeah.
Mimi niliwahi kushuhudia rafiki yangu na mwenzi wake wameng'atana vidole, damu zinamwagika kama sehemu ya kiapo cha kuaminiana wao kwa wao.
Okay.
Watu hawa mimi sikutegemea kama wangeweza kutengana hapo baadaye.
Kwamba lile ni agano lao.
Ni agano. Naogopa sana kitu kinachoitwa agano, my friend.
Mtu agano.
Yaani Mrs. Romantic, kitu agano ni jambo kubwa sana tena la kumwaga damu. Ukisoma kwa ndugu zetu Waislamu kwa Wakristo kwenye vitabu vitakatifu, swala la agano la damu, ogopa sana, ni jambo kubwa na ambalo haliguswi na watu wengi wanaogopa sana kufanya agano hilo. Sasa tukija kuangalia kitendo cha kutoaminiana, kitendo cha kuwekeana miahadi watu wawili wenye mahusiano, hiki kitu sio kitu kidogo. Kwanza umpate binti kijana ambaye anajitambua na mwanaume kijana ambaye anajitambua.
Ambaye anajitambua vile.
Hawa watu ndipo wanapoweza kukaa pamoja na kuamua kwamba kiapo cha namna gani wanaweza kukifanya. Wewe naweza kukuuliza hapa na mtazamaji akiwa anatazama kwamba wewe hujawahi kuweka kiapo chochote katika maisha yako. Mimi binafsi nishawahi.
Wasanii mbalimbali kama Vanessa Mdee na Rotimi, of course wale hawajaoana sawa, lakini wana vitu ambavyo wanafanya pamoja na unaona vimeenda kwa ukubwa sana, vimekuwa na kwa ukubwa sana.
Ndio.
Sasa tufanyeje tuwe kama wao au tufanyeje yani? Mr. Romantic.
Tunatamani kuwa kama wao, lakini ni vigumu sana kuwa kama wao. Hilo moja.
Yeah.
Lakini mbili, kilichopo chini ya carpet, kitu ambacho kinawezesha chupa kuketi pasipo kutikisika, mimi na wewe hatujui.
Ni kweli.
Na tunaweza kujiuliza kwa nini mimi na tunatembea lakini hatuanguki, licha ya kwamba uzito uko juu ya miili yetu. Lakini ukweli ni kwamba wao wameweza, lakini mimi nawe hatujui kitu gani.
Yeah.
Mimi nafikiri wasanii siku zote wanakwenda kwa kiki. Kama wanakwenda kwa kiki, mimi naona hiyo ni picture ambayo inakuja sisi tuaminishwe, lakini hatujui kitu gani kipo baina yao.
Yes.
Huenda ikawa ni issue ya mtu mmoja inajumuisha watu wawili, kwamba huyu mwingine anaonekana kuwa yumo lakini hayumo. Tunakuja kwenye msemo unaosema kilichomo kimo. Ni moja ya swali.
Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo. Sasa kiachana na hao watu ambao umewataja, Vanessa Mdee pamoja na
Rotimi.
picha yao iwe sehemu ya kujifunza kwetu, lakini tukianza kutafuta kitu gani ambacho kinaonekana na kujifunza kwao, tutafikia mahali tuseme kwamba hao watu wanatuongopea.
Sasa Mr. Sanga, mimi nina swali kwako. Yes, Mr.
Unaniuliza swali.
Romantic. Yes.
Swali gani hilo tena?
Okay, sawa. Swali langu ni hili kwako. Je, wewe sasa hivi Mr. Romantic unaweza kumjengea mpenzi wako?
Kwanza kabla hujamaliza hilo swali, macho unavyoniangalia tayari kuna kitu unahitaji kujua cha undani na cha siri kutoka kwangu.
Yes, yani sasa hivi unaweza kumjengea mpenzi wako, haujaoa, haujafunga ndoa, Mr. Romantic.
Kwanza
Je, unaweza kumjengea? Sio kumjengea, kumwekea tu, yani kuinvesti kwake unaweza kwa kiasi kikubwa, kwa maana kuna kuinvesti kule kwa kawaida kwa 100,000, so yani ni kawaida hivyo.
Kwanza aliyekwambia nipo kwenye mahusiano kwanza ni nani?
Mr. Romantic, kiukweli unavyoonekana upo kwenye mahusiano.
Of course huenda kuna vigezo ambavyo naviangalia, lakini huwezi kujua kitu ambacho nimekiweka siri. Ulipaswa kuniuliza na mtazamaji ajue kama nipo kwenye mahusiano ama sipo.
Au haupo kwenye mahusiano?
Yes, kwa sababu wapo watu wengi wana muonekano kama mimi Mr. Romantic, lakini hawapo kwenye mahusiano.
Haupo kwenye mahusiano. Sawa, tufanye sasa. Tufanye sasa.
Tufanye, okay.
Au tufanye labda hauko kwenye mahusiano.
Sawa.
Sawa. Sasa inatokea sasa
Inatokea na au nibebe uhalisia kwamba nipo kwenye mahusiano.
upo kwenye mahusiano, yes. Je, unaweza kumjengea basi huyo ambaye upo naye kwenye mahusiano? Mr. Romantic.
Inategemeana. Kama ndiye ninayemtegemea, basi ninaweza nika invest, nikawekeza kitu kikubwa, iwe kumjengea nyumba ama kumjengea chochote kile ambacho anahitaji chenye gharama kubwa, ama kumwanzishia biashara yoyote.
Invest kwa.
Yes. Lakini pia swala la pili ni je, yeye ananipokea kwa kiasi gani? Huenda nipo naye kwenye mahusiano, lakini mimi sawa, ninamwamini, lakini bado hajanipokea. Hii inatokea kwamba mmoja anampenda zaidi mwenzake, lakini kumbe huyu wa pili bado hajampokea kwa mikono miwili huyu mwenzake, mawazo yake yapo kwa mtu fulani tena.
Sawa sawa.
Yes, lakini binafsi ninaweza.
Unaweza. Wewe. Sawa sawa.
Yes. Naomba nirudishe hilo swali kwako kama ulivyoniuliza. Je, kwa upande wako unaweza kuwa mkweli tu kwa watazamaji wanakutazama kupitia TV ya UMG Digital?
Of course.
Hebu ongea ukweli, ulimwengu unakusikia hivi sasa.
Sawa Mr. Sanga. Of course mimi ni mwanamke, unauliza sasa upande upi kwamba najengewa au naweza kujenga?
Wewe kumjengea sasa, wewe ndio upo vizuri kiuchumi sasa. Huyu mwenzi wako wa kiume unaweza kumtengenezea mazingira ya kumjengea, kumfungulia biashara, kwa sababu uchumi unatofautiana.
Yeah.
Mimi mwanaume naweza kuwa chini kipato, wewe uko juu.
Alafu nikawa juu.
Japo sijui nimekupataje mwenye kipato kikubwa, mimi sina kitu
Okay, sawa. Mr. Sanga, mimi labda kwa upande wangu, sawa. Mimi naweza kufanya hivyo kama mtu nina malengo naye, kama najua kabisa huyu ni baba wa watoto wangu, lazima nifanyeje niweze kuinvest kwake, kwa sababu najua ni mtu ambaye naenda kufanya naye nini maisha. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kumjengea kama ninaona dalili za kwamba huyu mtu ni baba bora wa familia yangu.
Lakini tayari hapo mnakuwa mmeshaweka maagano, si ndivyo?
Maagano gani tena hayo?
Ya kiapo, aidha kwa kuandikishiana, aidha kwa
Hapana, wakati mwingine ulizungumza hapo awali, unaweza tu kumwamini mtu mkaaminiana, mkashibana vya kutosha, alafu mkaanza safari yenu ya maisha. Kama kuna, mimi ninachoamini, kama kuna upendo katikati yenu, nyinyi wote wawili mnapendana, hakuna unafiki ndani yenu, mnaweza kufanya jambo.
Sawa, ninaamini kwamba Mtazamaji, kile ambacho amekisikia ndicho ambacho huenda watakwenda kukifanya kwa kumwamini mwenzake ambaye yuko naye katika mahusiano.
Mm. Yeah.
Na kuaminiana si kwa kutembea pamoja tu, kuaminiana si kwa kula pamoja tu, kuaminiana si kulala pamoja tu, hata kuwaza pamoja.
Si jambo baya. Mm. Mm.
Hapana, kuaminiana ni kwa kila kitu kwa watu ambao wako pamoja.
Afanyike.
Zifanyike.
Yes.
Unajua, nilifurahi siku moja, nilisikia mtu mmoja anahojiwa kwenye moja ya channel kubwa tu hapa nchini. Wakati anahojiwa kuhusiana na namna gani ya kusuluhisha mambo yaliyo tofauti katika kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano.
Mm.
Umeona eh?
Okay.
Kwa sababu hawana evidence au ushahidi tosha wa kusema kwamba wanaweza kusuluhishwa mahakamani, kwenye familia na vitu kama hivyo. Akamalizia kusema kwamba ogopa sana kuamulia ndoa, mahusiano ya watu wanaolala bila nguo, wakati wewe umevaa nguo ndio unakwenda kusuluhisha jambo lao.
Okay.
Nilitafakari na kusema kwamba anachokizungumza ni sahihi, na ndipo hapo watu unakuja kujua wanaingia katika mahusiano kwa siri na wanatoka katika mahusiano kwa kufanya hadhara ya watu kuweza kujua, aidha kwa mivutano, kwa kutangaziana mabaya, ama kwa namna yoyote ile.
Okay.
Lakini twende mbele turudi nyuma, mimi naamini mpaka sasa hivi mahusiano ya kuanza wawili ni vizuri yakaisha kwa watu wawili, aidha mmewekeza pamoja ama hamjawekeza hata kitu kimoja. Hivyo tu. This is romantic. Awali wakati nakuuliza ulisema kwamba upo tayari kumwekeza kwa kumjengea ama kuanzisha biashara kwa mtu ambaye na mpenzi wako yule unayemwamini kwa asilimia ngapi?
Na mpenzi wangu. Yes.
100?
100 kama unamwamini mtu mwamini bwana.
400%.
Ah, kikulipua potelea mbali.
Kwa hiyo unamkabidhi aingie moyoni mwako kwa 100% kwa miguu pamoja na viatu vyake.
Yes. Na mawigi juu.
Okay, sawa. Umehiari kuwekeza vitu vingi, maybe uende ikawa nyumba, ikawa biashara na vitu kama hivyo.
Mm.
Kiujumla amewekeza kwa fedha, si ndivyo? Je, mahusiano hatujui kesho yetu ikoje katika mahusiano. Ni kama jambo ambalo unaamka asubuhi na hujui kwamba siku yako itaishije.
Itaishije?
Yes. Sasa endapo imetokea la kutokea, mkatengana, mmefarakana na hatimaye mahusiano yenu tena yamevunjika kwa namna hiyo, na umeshamjengea ama umefungulia biashara kubwa tu, yes, nini kitafuata hapo kitu?
Na nimeshamjengea tayari. Uh-huh.
Au ndio ile kamnunulia simu walipoachana kampokonya?
Kwa kapokonya.
Iko vipi kwa upande wako sasa, moyo wako?
Au nitajirusha kwenye ghorofa. Okay, sawa bwana. Mr. Sanga, kwa upande wangu endapo hiyo situation labda, kwa sababu tuongelee kitu halisi, hivi vitu vipo vinatokea kwa watu na tumevishuhudia mara kadhaa, si ndio? Kwa upande wangu kiukweli, ikitokea mtu nimemjengea, nimefanya vitu vingi, alafu akaja kuni
Mimi naamini kufanya vitu vingi ulishafanya, ila kumjengea bado hujamjengea.
sawa sawa sawa, sijamjengea, labda utajuaje kama niko kwenye plani ya kumjengea?
Okay, sawa. Ndio hicho, bado hujamjengea bado.
Okay, sawa.
Yes.
Sasa kama ikitokea sasa nimeshamjengea, sio kumjengea tu, labda nimefanya kitu kikubwa tofauti na kujenga kwake, alafu mwisho wa siku akaja akani let down hivyo, nafikiri hekima ya Mungu itatumika. Yeah, nafikiri hekima ya Mungu tu itatumika kiukweli. Kibinadamu inaumiza, eh? Inaumiza sana, lakini hekima ya Mungu tu itumike. Ngoja niachie tu hapo.
Sawa, lakini sijaridhika na majibu yako.
Eh,
Inabidi nipokee tu kwa sababu umesema kwamba hekima ya Mungu itatumika.
mm.
Sawa, hakuna neno.
Sasa unafikiri Mr. Sanga nitafanya nini? Au unafikiri wewe utafanya nini? Utaenda kumshtaki au utaenda labda utafanya nini? Kwa sababu sasa hata ukija sasa Mr.
Umshtaki kwa nani wakati mmetaka yawe siri? Hata mimi jirani yako nisijue, ili niwe mlinzi kwa mahusiano yenu.
Sanga, unaweza hata ukalia ukalia ukaenda ukaongea kwa marafiki zako ambao unawaamini, ukaenda sijui wapi na wapi na wapi na wapi, tayari kile kitu ushafanya na hauna pokonye.
Kapokonye. Pokonya. Mafundi waliojenga nyumba si fedha walichukua kwako, licha ya kwamba umemjengea yeye.
Eh. Mm. Kwa hiyo unanishauri nichukue nyumba yangu nije nayo?
Mashahidi wako hao. Mahakamani unashinda kwa sababu Tayari mafundi ulikuwa unawakeshi pesa wewe mwenyewe.
Eh. Kwa hiyo nikatafute mafundi waje kutoa ushahidi.
Ndio mashahidi hao kwamba mimi ndo nilijenga. Huyu nilimweka kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu.
Ngoja nikwambie kitu, Mr. Sanga, kama unajiamini na kama unaona mbali au wewe ni mtu kama unajiona uko mbali, unaachana navyo tu kabisa.
Kabisa. Haijalishi hata kama ni mamilioni mangapi.
Hata kama milioni mangapi, kilichopo kipo tu.
Kilichopo, mimi ni mwanaume wa pekee sana. Mimi ni mwanaume ambaye huwa sipendi kupoteza kitu.
Okay.
Ninatamani kila kitu kilichotoka kwangu kumpa mtu fulani, iko kitu lazima kirudi.
Mr. Sanga.
Nimekununulia simu, nimekununulia kiatu, hata kama kimechakaa, kilikatika umepeleka kwa fundi ukapiga kiraka, kitarudi.
Mr. Sanga, aise, wewe ni mtu wa ajabu.
Mbona sio mambo ya ajabu?
Hata kiatu sasa imagine kiatu kimeharibika, umemnunulia miaka 2 iliyopita. Leo hiki umeachana, unataka ukamkopeshe kiatu.
Atarudi kwa sababu kila ninachokinunua nitakiandika. Yaani hata kama nikupeleka saluni mara mbili, nitaandika shilingi ngapi imetumika.
Jamani, jamani, huyo ni Mr. Sanga. Jamani, nawapa tahadhari wale ambao wako wanatutazama saa hii na wanatamani basi hata kujipitisha pitisha kwa Mr.
Naumia. Kwa sababu
Sanga, taarifa niyo iwafikie.
unaniharibia sasa. Unaniharibia.
Iwafikie kwamba Mr.
Mimi
Sanga yeye anasema hata kama amenunua kiatu na kikawa kimetoboka, hata kwa miaka 10 atahakikisha unakirudisha.
ni haki yangu.
Kwa hiyo wanawake, wanaume, kuweni makini na watu mnaokuwa nao kwenye mahusiano.
Sasa miaka 10 ijayo niwe bado sijaingia kwenye ndoa uje kuniuliza kwa nini sijaoa. Kumbe umeniharibia sasa hivi. Usimwamini huyo.
Mpenzi mtazamaji wa UMG Digital, ulikuwa na sisi, mimi pamoja na mwenzangu Mr. Godfrey Sanga, tukijadili basi mada inayokuhusu wewe kama kijana wa Kitanzania au nje ya Tanzania. Naamini imekutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Usiache kusubscribe our channel UMG Digital. Kasi na ubora.
Na ubora.